Uko tayari kuwa mke sasa hivi?
Kiukweli kuwa mke, mimi siwezi nikasema mimi niko tayari kuwa mke. Anayekupima ndo anajua kwamba wewe ni mke au sio.
Leo tumeingiliwa. Leo.
Miriam bana anatumia akili nyingi sana. Wao anatumia akili za kutengenezea robot.
Yani okay, uko tayari, lakini nataka kuuliza wewe personally uko tayari kuchumbiwa na kuwa mke?
Mimi personal niko tayari kuchumbiwa ikiwa anayenichumbia ana maadili yangu, kwa sababu usifungiwe nira na asiyeamini.
Ambao maadili yako ni ipi?
Exactly.
Ndio ni hiyo moja nyingine
Mimi na vigezo vyangu, nilitoa vigezo 15, lakini anayekuja tunamalizana. Vigezo vyangu 15 viko pale pale na havitenguki.
ambazo ni
Siku ikitokea nimechumbiwa na siku ya harusi yangu, nitasema kwa nini niliweka vigezo vingi. Nilikuwa nina target, japo watu wamenisema sana kwamba ninaringa, lakini mimi kuweka vile nina target kwa sababu unapofunua sufuria la ubwabwa ama la pilau, kadri linavyozidi kunukia ndivyo unavyozidi kukaribisha watoto na sahani zao.
That is wisdom, my daughter.
Hey! Mbona leo tume endelea.
Kwa hiyo ndio maana niliweka vigezo 15. So mimi mwenyewe nina sababu.
Hizo 15 ni zipi? Yaani mtuambie.
Hey.
Tutajie tu haraka haraka moja hiki.
Nilisema nataka mwanamume ambaye hajaacha akili yake kitandani. Yaani asiwe mvivu wa kufikiri.
Okay.
Mfano baba, kwa mfano baba, mimi binti yako umeniozesha kwa mwanamume, alafu mwanamume yule anakwambia kila kitu, hawezi yeye kuamua, anakwambia subiri mama nisaidie.
Naam. Ngoja kwanza nikaongea na mke wangu Miri.
Na mama.
Na mama.
Yaani wakati Biblia inasema mtaacha wazazi mtaambatana.
Na mama eh.
Sasa kama akiwa na akili fupi hivyo kwa kweli.
Yaani kwamba hata mnataka mfanye kitu, anataka akamuulize mamake.
Akili fupi. Akili fupi jamani, wenye akili fupi mila mawataki. Unaacha akili kitandani.
Lakini unajua Miriam ana point.
Kingine ngoja tuende naye chap chap. Kingine.
Kingine napenda awe mcha Mungu.
Okay.
Hiyo ni muhimu, na akija kwangu ajue anafuata watu hawa.
Cha tatu. Wawili.
Ana Miriam Chirwa na Miriam Edward, wote anatakiwa awahendo.
Okay, bwana, hivi ndivyo jinsi ambavyo mwanamke anatakiwa awe. Licha jinsi ambavyo ulivyo, usijali watu watakuchukuliaje, watakuonaje, upoje. Lazima mwanamke una rules zako ambazo umeziweka katika maisha yako, sawa sawa, kwa sababu wewe ndiyo ambaye unaenda kuishi katika hiyo ndoa, wewe ndiyo ambaye unaenda kukumbana na kila jambo, si mama wala baba. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na confidence. Usijali watu watakuonaje katika jamii, ama mimi sina muonekano wa kuchagua kiasi hicho. Hapana. Tuchukue mfano kwa dada yetu hapa Ameonyesha kwamba ni ana misimamo yake na misimamo yake imetimia. Kwa hiyo tumwombe kwa Mwenyezi Mungu akaishi vyema, lakini huu ujumbe uwe kwako wewe mwanamke, mtoto wa 2000, jifunze, jiwekee rules zako katika maisha yako wewe mwenyewe. Bwana, hii ni Case Closed, nami nite Mo Smart Diego. Bye bye.